Anajifanya hajui kucheza. Atatuambia hajui kuhesabu na hela. Atatuletea 5,000 hapa. Uongo? Wakati sisi tunaona kitenga kimejaa. Nipigie vigelegele basi. Inapendeza namna. DJ nipeleke basi nikachukue kile kidude kile. Mama anasimama ananipokea. Woo! Kwa raha zetu. Si mchezo. Haleluya. Haleluya sana. Asante studio. Yaani ushirikiano mzuri sana. Umeona namna hiyo? Umeona? Jamani, kamera huku tena mambo hayo. Auntie, sijui ndo ana no, unaongelea humu humu. Amna I don't know, I don't yes, humu humu. Ongea hivyo hivyo.
Okay. Good evening, everybody. I am Angela Howell.
Hapo sasa.
I come from Italy, and I am friend of this is beautiful woman and magnificent actress.
Beautiful, tumeelewa kidogo. Pigeni makofi jamani. Kwanza tumeambulia beautiful.
Her give honor and the film from Tanzania, and I am now new project.
Ukisikia kile unachokijua Tanzania, yaani tumefagiliwa. Pigeni makofi jamani.
I am one project for the woman. This organization is a woman talent system for help, educate, and form the woman, and invite and everybody for the 25 September.
Project sijui hizi ndio hizo.
We will be in Golden Jubilee Tower for do one fashion for a rising fund for this organization. If you want become members for this organization, we will give and teach free for the class for the entrepreneurs, marketing, and for the teach English and another things.
Wasiojua Kiswahili hawanyamazagi hao. Utajuta.
If you want information more, after you call me.
Akielewa tu, tukimsema akielewa basi tunajua anajua.
I'm sorry because my English no good and Swahili don't speak Swahili. After I give one CD, one promo for show the activity from Italy, and even here we will do very, very nice things for the social life for the women, because the women need social life for don't go down the frustration.
Umeelewa hapo promo tu.
Thank you so much. And for Lucy, one big, big, every day. Okay, thank you.
Hapo tumeambulia thank you. DJ mpeleke na taarabu. DJ mpeleke na taarabu ajue tuko Afrika. Studio. Leo utoki hapa. Mpeleke na taarabu. Aya nyonge. Ajue yuko Afrika, chezea wewe. Utajuta kuja. Nini kasema wapi? Italy. Sasa hii bongo hii. Twende. No, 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 no. Wewe. Wewe. Hey, utanasa. Nyonga. Twende. Wewe. Jamani, mambo si ndio hayo? Tungejuaje kama anajua kunyongesha huko Italian? Sijui Italian ba tushazoea Italian, tunaenda kwenye vipabu Italian. Sasa leo tumekutana na Italian. Mimi nilichokuwa nikiambulia Tanzania. Ikaja promo. Nikajua vile tunavyochukuliwaga kwenye promo vile. Nikasema hey, good good good. Hapo yes.
Sijui kaja nini tena, akaniacha njia panda. Sasa subiri. Hebu tuambie kidogo.
Amefungua kampuni ambayo ni kama NGO organization ya kusaidia wanawake sana sana kwenye upande wa elimu, wafanyabiashara wadogo wadogo, ambapo ukitaka kujisajili kuna ada kidogo ambayo unalipia, na kuna CD amempa DJ kwa ajili ya kuona hiyo promo kidogo tu kuonyesha hiyo organization inahusika na nini. Na pia akawaalika tarehe 25 Septemba pale Golden Jubilee Hall, atakuwepo na event yake pale, ila sasa kwenye muda na muda hajatoa. Kwa hiyo amesema kwenye hiyo CD ya promo ndio utapata majibu kamili.
Sasa sijui vile walivyotualika tunaenda kwa kiingilio, hayo mambo ya Italian. Sijui ni kiingilio, sijui ni bure. Hapa kuna uhakika wa kuwekewa hadi kwenye gari mafuta. Tusicheze mbali. Tusingetafsiriwa tungejuaje? Mimi nilikuwa najua, nilikuwa sitaki tu kusema. Ila nilikuwa najua. Sasa kabla ya kingine akijaja, uje ndio hivyo, uje na hiyo pochi ili ufungue huko. Yeah, sasa angalia wanaanza mapenzi yao yale. Umeona? Leo hatari leo. Lucy huyu. No, no, no.
Kukosea mitihani
Cheza.
kwa mja yoyote yule, usinichukulie poa, kwa kejeli
Twende. Wewe. Na hivi. Cheza wewe. Utanasa.
kunipigia kelele.
Asante studio. Umeona? Tungejuaje kama wanajua? Wao unasema mimi ndio mwanamke wa Kiafrika, nikimwibia mumewe, mimi hapa ndo makalio na viuno majalio. Kumbe umeona? Mimi mwenyewe siwezi hapo. Hapo aitwe Tea sasa aibiwe mic. Utalia. Ulokole utaisha hapo. Njoo uongee humo humo. Tutaenda. Humo humo humo. Hii. Hii humo humo. Humo humo leo utajua Kiswahili, no something nam no nini, twende. Hamna nyambulu wala nini? Sisi watu hapa. Ongelea humo. Humo humo utajua leo. Wache kwanza tupate burudani.
Happy wedding.
Unaona wanajua hawa.
Jamani, hawa ni rafiki zangu, wameolewa na wakurugenzi wa NIDA wanaotutengenezea vitenge, kanga na mashuka ya Kitanzania. Wameisha hapa muda mrefu tu. Hawa ni waolewa. Huyu kaolewa juzi, mama kuja kutoka Pakistan kwa ajili ya hii harusi. Karibuni sana.
Mambo hayo. Studio. Mbona raha? Shori shori. Kuchi kuchi. Jamani mcheke. Asante studio. Kipengele kinachofuata, kutokana tumeshapata yale mavumba yale. Hata mkinuna nuneni, mkicheka ndio furaha, kwa sababu tuna hela zenu. Lakini kwa kuwa ile hela moja kuitoa hapa roho itakuuma, utacheka tu. Tumsikilize Lucy akitutambulisha nani ni nani na yupi ni yupi, ili ukikaa uweze kujua umekaa na nani na unaongea na nani. Karibu sana Lucy.
Asante. Leo kwa kweli nimefungwa mdomo, siwezi kusema chochote kwa sababu ya furaha niliyokuwa nayo. Na ndio maana muda mwingi hapa machozi yalikuwa yananitoka, ni ya furaha, sio huzuni. Nimefurahi kwa sababu nimeona ndugu zangu, majirani zangu, marafiki zangu, wasanii wenzangu. Labda tu niwatambulishe tu kidogo, kwa sababu wengine wamekaa kwenye giza giza kule, sijaweza kuwatambua.
Kwa hiyo nitatambulisha kwa grupu ni kina nani watasimama na kuwasalimia. Kwanza kabisa, kwa mapenzi yangu yote, kwa sababu nampenda sana huyu ninayemtambulisha wa kwanza, namtambulisha mama yangu kipenzi, Mama Marieta Komba. Natambulisha mamangu mdogo ambaye amezaliwa tumbo moja na mama yangu, ambaye ndo anafuatana na mama yangu, Bi Consolata Lugela, naomba usimame. Anafuatia mama yangu mkubwa ambaye mama yangu anamfuata kwa mara ya pili, Winfrida. Na furaha kwa sababu naye amekuja kutoka Musoma kwa ajili ya harusi na kusherehekea na mimi pamoja kitchen party pamoja na harusi. Pili, nina mamangu mdogo mwingine ambaye kwa kweli hayuko tumbo moja na mama yangu, lakini namthamini kwa sababu yani na mimi mmoja wapo katika kunilea mpaka nimefikia hapa kuolewa katika maadili mazuri, maadili ya kumjua Mungu, maadili ya kumpenda Yesu. Mamangu mdogo Jeni ni mchungaji, naomba usimame. Kuna mamangu mkubwa, yeye ni rafiki sana wa mama yangu tangia niko mdogo, ambaye kuna vitu vingine ambavyo vikinitokea nilikuwa nashindwa kumsimulia mama moja kwa moja, namkimbilia yeye na ananisaidia. Yeye anaitwa Roda. Nasema ni mamangu mkubwa kwa sababu amenikuza kwa kweli. Naomba niwatambulishe sasa hivi kwa magrupu dada zangu binamu, watoto wa mjomba, naomba wasimame kwa sababu niko nao hapa ukumbini. Dada zangu watoto wadogo zangu, hawa sio dada zangu, mimi ni mkubwa kwenye familia yetu. Upande wa babangu mimi ni mjukuu wa kwanza kabisa, kwa hiyo hapa nina wadogo tu. Upande wa shangazi, binamu zangu, upande wa shangazi zangu naomba wasimame. Mwingine tumefanana kama mapacha. Huyo anaitwa Tina. Tina, simama watu wakujue, maana wengi wananiitaga mimi wanafikiri ni wewe. Huyo ni mtoto wa shangazi yangu, Cheusi Dawa. Nina watoto wa baba zangu wadogo kwa sababu babangu mimi alikuwa wa kwanza. Yaani mimi nina bahati babangu wa kwanza kwenye familia yao na mimi ni mjukuu wa kwanza kwenye familia hiyo. Kama kuna watoto wa babangu mdogo wa kike naomba wasimame. Sina uhakika sana, ila kama wapo naomba wasimame. Hao wakicheka mtaona mwanya tu, yani ndio mjue hii ndio familia ya Komba. Kuna shangazi yangu ambaye mama yake na bibi yangu mimi mzaa baba ni tumbo moja, naomba usimame. Dada zangu watoto wa mama mkubwa na wadogo zangu watoto wa mama mdogo, naombeni msimame. Wengi sana humu, yani kwa kweli mmeonyesha upendo na ndio maana hata chozi limenitoka, naombeni msimame. Hao wote ni majirani zangu, majirani za mamangu, wameonyesha ushirikiano kwa sababu mamangu ana ushirikiano sana na wao. Siwezi kusema mimi kwa sababu nitaonekana nimejitetea hata kama sina ushirikiano, lakini mamangu ana ushirikiano sana na majirani na ndio maana mmeona wako pamoja hapa wote. Kuna rafiki zangu wote, rafiki zangu naomba wote wasimame afu waje mbele na kuomba rafiki zangu wote. Rafiki zangu naombeni mbele, rafiki zangu jamani. Rafiki zangu Queen, Maina, Male, Tina, rafiki zangu wote.
Rafiki zangu kwa kweli nawapenda sana, na ndio maana wamejumuika na mimi hapa. Wako wengi, kuna wengine wamefiwa, kuna wengine kwa kweli nilipopokea simu zao nimesikitika, kuna wengine wanaumwa wameshindwa kuhudhuria na mimi leo. Queen sijakuona, Queen Vale sijawaona, yaani na marafiki wengi wamejificha hawataki kunyanyuka.
Asante studio. Asante studio. Lucy, tunapokuwa hivi tunamchokesha chokesha. Kwa hiyo na wageni wetu waalikwa, msione kama na nyie tunawachokesha, mnatusamehe. Marafiki zake ni wengi. Sasa nusu nusu mnakaa mnapata naye picha ya mnato moja kwa moja, ili baadaye tusiwe tunamsumbua tena kwenye picha. Uongo ukweli? Haya, tunajipanga. Maana kuna wengine warefu sana tunaona wako nyuma. Sijui hapa mngepungua au unaonaje? Haya, hapa tunarudi hivi kidogo. Wewe unabaki hivi. Chezea, si nilikusahau shoga yangu. Ah, mama Dotinata, mama wa ukwe, chezea wewe. Haya, tunaenda namna ile. Hawajakuona wale shori shori kule. Ehe. Nichukua kweli mimi. Oho, nataka kuolewa tena. Tunaita wale mabinti wale wadogo wadogo walioingia. Hatuwaiti leo, tutumii lugha za Kiingereza leo. Hii ni Afrika zaidi. Njooni mpige picha watoto. Watoto, kimbieni haraka haraka, tunamchokesha. Tupate picha, mambo mengine yaendelee. Tena nawe huko picha ngapi? Si umeolewa wewe? Si umeolewa?
Zangu wamechelewa, ambao pia nao marafiki zangu ndio maana hawajafika hapa sasa hivi. Lakini vile vile MC anataka kunitafutia ugomvi, sijawatambulisha watoto wa wajomba zangu hapa ndani. Anataka mimi baadaye niende nikatoe masinki bure. Fatuma na watoto wa wajomba zangu, mmoja wapo akiwepo Fatuma, sijui yuko wapi.
Asante chotara wa Kingoni na Kijita. Kasahau namna hiyo. Kama amekusahau utamsamehe. Hata hivyo amejitahidi sana. Wengi wao huwa tunashindwa kuongea. Hebu fikiria kama Tea, sio sherehe yake, lakini kashindwa hapa kufanyaje? Kuongea. Wakati wa kutambulisha kamati yeye kaanza, wakati wa kukaribisha wageni yeye katambulisha nini? Katambulisha kamati yake baadhi, si ndio eh? Tutamtoza faini huyo, hatumpi tena wenyekiti. Tunamrudisha Lucy akapumzike kidogo tuweze kuendelea na mengine. Lucy, unainuka taratibu na mwendo wa kitwiga kwa raha zako hadi raha. Asante studio. Lucy kasema hivi, jamani, mimi mashangazi zangu walinifunda sana. Sasa mashangazi wakiona ninavyokosea kosea mimi watanichapa, wakiona ninavyosahau. Mimi nikamwambia usijali, si tunaenda hii sherehe yetu ya kisuperstar. Ukiona kama umesahau unamwambia MC, nipe mic, kuna kitu nimesahau. Tunampa tuone kwa mara ya mwisho. Si utakuwa umesahau eh? Ah, cheki pozi lake. Chezea mzungu wewe.
Samahani, nilisahau watu wengine muhimu sana katika sherehe hii. Ni watu ambao wanafanya kazi na mama. Kwa kuwa mama yangu ni mtu wa ushirikiano, kuna watu wengi sana ambao ni dada zangu, mama zangu, mazangu wadogo ambao ni rafiki zake na mama yangu na wanafanya kazi wote pamoja. Wapo ukumbini wengi, tunaomba wasimame wasalimie watu.
Hivyo vitu unajua Lucy ni mvivu kuongea. Sasa yani sio kwamba anadeka, sasa hivi ndo anajua kuongea. Zamani tulikuwa tunasema huyu mtoto vipi? Kumbe ni mama yake alivyomlea vizuri na mashangazi zake. Mpigieni makofi mama yake na shangazi zake jamani.
Umeona Lucy, tulikuwa tunajiuliza huyu mtoto jamani ni mvivu, kala selelaki sana, kanywa mtori sana, hatujui. Kumbe Lucy kalelewa na wamama wengi. Kwa hiyo kila mama alikuwa anampa maadili mema. Alafu wamama wote wamejaa kiroho. Umeona eh? Kwa hiyo wakawa wanamtosheleza, wanamtosheleza. Ukipendwa wewe ukiwa na nyota ya mbwa usicheze, utapendwa na mzungu. Lucy ana nyota ya mbwa. Ushaona wale mbwa wanatembeaga na wazungu tu. Kambwa kako sebuleni kanarukaruka pale. Paka utapendwa na wachawi ya kwanza. Lakini mimi si unajua ni chotara. Hatujacheza ile nyimbo ya Kijita. Nikamwambia usijali, studio kwangu kuko full. Studio niletea Wajita hapa. Wageni waalikwa. Asante studio. Asante studio. Wajita msitoke. Msitoke Wajita. Ngoja niwaambieni, mimi Lucy kanitumia message. Kasema hivi, unajua wao ni wamama eh? Alafu mimi nikikaa hivi nikiwaangalia, yani najisikia raha wanavyocheza. Sasa nikicheza nao hivi karibu, siwaoni jinsi wanavyocheza. Naomba nipige hatua mbili hivi, nikakae hata pale kwenye uchochoro hivi niwaangalie. Ili nikienda kule nje kule kwa yule mzungu nimchezee ngoma ya Kijita. Sasa wakati wale wanacheza ngoma ya Kijita wa mama wanacheza ngoma ya Kijita, Lucy anatoka kidogo pembeni kuangalia mama zake wanavyocheza. Lete mambo. Lete mambo Wajita waserebuke. Twende. Chezea Wajita wewe. Kwa hapa hivi tunasogea namna hii. Kameramani apate kuona vizuri. Hapa hivi tunasogea hivi. Tunasogea hivi. Tunasogea hivi mama, ili apate picha vizuri. Sogea huko mama. Huku kote kwenu tunacheza kote huku. Sogea Wajita wewe. Wewe. Hapo katikati hapo. Sogea hivi ili kameramani wetu apate picha nzuri. Njoo huku hivi. Unaruhusiwa kugaragara. Haijirudii. Chezea Wajita wewe. Na wanavyocheza na ndivyo wanavyokasirikaga hivyo hivyo. Wewe. Wapi baba harusi? Wewe. Hapo sasa. Chezea dada wewe. Wewe. Hapo. Wewe. Asante studio. Asante studio. Wajita piga kelele. Wajita oye. Studio nirudishie Wajita wakakae.
Mwanzo.
Imani ya Mungu kwa kipato chako, ataomba dua, amuombe Mungu kiondoke kwako, ya unajua
Jamani, tunainuka. Mama Dotnata. Tunainuka kucheza. Mama
siaombe Mungu ataharibu chako.
Raha. Ndio. Mambo mazuri sana. Inayofuatia ni kufungua champagne. Tumeshajuana nani ni nani na yupi ni yupi. Sasa sisi champagne yetu ya leo ni kali zaidi. Tuko kimila zaidi, kitamaduni zaidi. Studio, niletee mtu wa champagne. Lucy, sogea mbele hatua tatu. Tunamkaribisha mtu wa champagne. Mtu wa champagne anaingia namna hiyo. Mtu wa champagne anaingia namna hiyo. Mpokee. Jamani, pigeni vigelegele kwa kuona champagne ya Lucy. Ndio. Jamani, ni raha sio raha? Asante studio. Kila meza jamani ina vinywaji? Hakuna. Jamani, kamati ya vinywaji vipi? Na zile bia hamjaleta? Ha? Haya, mlete upesi upesi. Jamani, kila meza iwe na kinywaji. Tunasimama juu na glasi zetu ama na chupa yetu iliyokuwa na kinywaji. Lucy atapita ukumbi mzima.